Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki aliongoza ibada katika kanisa hilo na kuwataka Wakristo kudumisha upendo na amani haswa wakati huu wa kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu.
Na mudumishe upendo, kwa sababu bila shaka tarehe 9 mwezi wa 8 hiyo maneno ya uchaguzi itapita, lakini tutaachwa huko kijijini na ule upendo wetu wa kwanza, na ni lazima tukae na upendo wa dhati, tukiwa Wakristo, tukiwa Waislamu, tukiwa Wahindi, tukiwa kabila gani, tukiwa weusi, weupe, ni lazima tudumishe amani. Amani ndiyo kitu cha maana sana. Baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 tutaangalia nyuma, tuache kufikiria mambo ya siasa, tutafikiria juu ya maendeleo ya taifa letu.
Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki alianza kwa kufungua na kutawaza rasmi jengo jipya la kanisa la ABC Marwa katika eneo la Mukaa, kaunti ya Makueni, alikohimiza jamii kukumbatia upendo haswa watoto kwa wazazi wao na jamii kuweka kando tofauti za kisiasa na kikabila.
Nĩngũvingũa yu ĩsyĩtwanĩ ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. And I want to declare this church dedicated within the year of the Lord.
Amen.
Na ningetaka kutoa unabii. Ninaona mwaka huu hakuna mambo ya ati tunachagua chama fulani, tunachagua kwa sababu ya kabila gani, tutachagua kwa sababu hiyo misingi ya ukabila kwanza imetikiswa na the present generation.
Aliwataka Wakenya kuwachagua viongozi wenye maadili mema na ambao wataleta amani na maendeleo kwa wananchi.
This generation is looking for reasonable people, wale ambao wanaweza kwenda na kuchukua mijadala yote na kuiangalia kama inaelekezwa kumfaidi mwananchi wa kawaida, lakini sio kwa sababu wakati mwingine tunachagua chama alafu mnapeleka mtu pale tu wa kukaa, anangojea tu akisikia wengine nee, ndio anaamuka anajua, oh, ni wakati wa kupiga kura. Kama wanasema nini? Wanapiga kura namna gani? Si ni ya sauti? Kunani ambaye hata bubu ikionyeshwa iambiwe saa hii ni kupiga kelele, itapiga kelele ihesabiwe? Eh? Mchague pia na nyinyi viongozi.
Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki aliwataka pia wanasiasa kuhubiri amani kwa wananchi kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti na kuepuka siasa za fujo. Na iwapo mwanasiasa atashindwa kwenye uchaguzi mkuu, awaunge mkono viongozi watakaochaguliwa ili kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
Tunataka kiongozi wa empowerment, anawafungua macho, mnaweza kuona opportunities zilizopo, na pia kama ni county, county ifungue nafasi ambazo vijana wote wakiwa wasichana kwa vijana wanaweza kufanya, hata na wazee, kwani wazee tumekufa? Utavuna ulichopanda. Sawa sawa. Kwa hivyo nawatakia heri wakati huu ambapo mnang'ang'ana na hayo mawazo ya kutafuta viongozi wa kuongoza taifa hili letu la Kenya, lakini tunaomba tuwe na amani, tudumishe amani.
Caro Christopher, Undugu TV.